Ya Kiegeani, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji, viongozi wote wa chama na serikali, nitambue uwepo wa katibu mwenezi, kaimu katibu wa chama na ndugu zangu wote, asalamu alaikum. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, taufiki na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwenu, mmetenga muda kapata nafasi ya kuweza kuja na kuonana. Jambo la tatu, tuombe radhi, tumechelewa kwa sababu ratiba yetu ya ndege ilikuwa kuondoka Dar es Salaam saa 9:30, tungefika hapa saa 10 Mafia, angalau saa 10:15 tungekuwa tuko hapa, lakini matokeo yake tumeruka Dar es Salaam saa 10 badala ya saa 9:30. Kwa hiyo tumechelewa kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo tafsiri yake tumechelewa kufika Mafia. Kwa mtu hiyo radhi kwa kuchelewa kidogo, haikuwa dhamira. Na mimi nimetoka Dodoma leo moja kwa moja. Tumepanda ndege Dodoma saa 6, saa 7 tukawa tuko Dar es Salaam. Tukawa tunasubiri tu ndege ya Mafia. Hatukwenda sehemu nyingine yote, tulikuwa stand by airport kwa ajili ya kuja huku. Kwa hiyo mtuvumilie na mtuwie radhi kwenye eneo hilo. Sasa hao jamaa wameongea yote hapo. Unaona, mwenyekiti kaongea kidogo, diwani kaongea, unaona mwenezi naye kaongea. Kwa hiyo na mimi nitaongea tu kidogo. Nitaongea kidogo baada ya shukurani na radhi hizo. Niombe kwanza niwafikishie salamu. Salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayo taarifa ya tukio letu lile ambalo lilitokea tarehe 4, 5 na 6 ya maafa yale ya kimbunga. Kwa hiyo ilikuwa mimi nije muda mrefu, lakini kutokana na shughuli nyingine na hata ile nafasi ya kuja huku kwa maana ya vyombo vyetu vya usafiri kwa kipindi kile vilizuiliwa. Kwa pamoja na majukumu mengine, lakini nalo hilo vile vile lilizuia mimi moja kwa moja kuja kwa haraka. Lakini niwafikishie salamu hizo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, anawasalimu lakini vile vile anawapa pole sana. Yuko ziarani sasa hivi Ufaransa, lakini jambo hili analijua, lile tukio zima lililotokea huku, na taarifa kamili kimsingi ilishapelekwa serikalini ikiwemo na ofisini kwake. Kwa hiyo niwafikishie salamu zake za pole. Salamu ya pili ni ya Makamu wa Rais Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye vile vile anawasalimu lakini anawapa pole. Salamu nyingine ni ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Majaliwa Kassim Majaliwa, anawasalimu na anawapa pole. Nilikuja mara ya kwanza tarehe 9, siku ile yeye alitoa taarifa bungeni ya tukio lote na athari zake na kitu gani serikali inafanya. Lakini hata leo kabla sijaja huku asubuhi tulikuwa wote bungeni, alikuwa anajibu maswali ya papo kwa papo. Leo ni siku ya Alhamisi, kwa hiyo alinisisitiza niweze kuwasalimu lakini niwape pole. Naibu Waziri Mkuu naye tulikuwa naye bungeni leo mpaka asubuhi hii ya leo, anawasalimu na anawapa pole nyingi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kwangu mimi mwenyewe. Ndugu zangu, nimekuja baada ya kutoa hizo salamu za viongozi ambao hatuko nao hapa kutokana na majukumu mengine, lakini mimi mtumishi wenu na mtumishi wao vile vile naomba nitoe salamu zangu, lakini nitoe pole zangu kwenu. Poleni, majanga au madhara haya au madhira tuliyopata sio ya kwetu peke yetu. Upepo ule ulipiga kuanzia kusini huko Mtwara ulipiga, wale wenye ndugu Mtwara, taarifa nadhani mnazo. Mtwara zote mbili, Mtwara vijijini na Mtwara mjini pale, kwa maana ya manispaa ya Mikindani. Lakini ukija Lindi tatizo hili lilitokea. Wenzetu wa Songosongo kule walipata tabu sana. Kilwa tatizo hili lilitokea. Rufiji wamepatwa nao na jambo hili. Kibiti wamepatwa na jambo hili, na maeneo ya machache ya Mkuranga, Dar es Salaam, lakini hata wenzetu wa Ifakara kule walipata changamoto hii. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nimepata changamoto hii. Nyumba ile aliyokuwa anakaa marehemu mama yetu ile imezuliwa yote, haina paa. Ile mimi niliyojenga sasa hivi ambayo ninayokaa imeangukiwa na minazi. Kwa hiyo si nyinyi peke yenu, ni kila mmoja mmoja wetu. Wajibu wetu unaona sisi napotokea msiba kama huu kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapa pole ndugu zanguni jambo hili pamoja na viongozi wetu kujua, lakini vile vile sio nyinyi peke yenu. Sio nyinyi peke yenu, ni la kwetu sote. Sasa ni wakati wetu kwanza wa kupeana neno la pole, lakini ni wakati wa kufarijiana. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kwa lengo la kuwafariji kwa namna moja au nyingine. Sasa jambo hili au madhara haya yametokea kwenye mawanda mapana sana, maeneo mengi sana. Kila mtu amepoteza cha kwake. Inawezekana tusifanane kwenye upotezaji. Kuna watu wamepoteza nguo tu, upepo wakati unakuja nguo zake zilikuwa zimeanikwa zikaondoka na upepo, kapoteza. Ni kweli na yeye ni mwathirika, amepata madhara ya upepo, au sivyo? Kuna watu walilima mihogo, migomba, mnaelewa, pilipili zimefyagiliwa na upepo, ni madhara, hatukatai, sio? Kuna watu kama hivyo, minazi imeanguka. Ndugu yangu Jongo hapa, minazi 21, shamba hili moja, minazi 21 imeanguka. Ni kweli amepata madhara. Lakini kuna ndugu zetu wamepoteza makazi. Mpaka leo tunavyozungumza, kuna ndugu zetu nyumba zao hazipo maeneo mengi tu. Kwa hiyo nikasema pamoja kwamba mawanda haya au upana wa athari ni mkubwa sana, mimi binafsi ndugu yenu kwenye ile sehemu yangu mimi, kile cha kwangu mimi, niweze kuwasapoti, niweze kuwasaidia wale ambao kimsingi wamevamiwa au wamepata athari kubwa kwenye nini? Kwenye makazi. Ndio sehemu mimi niliyochukua tu. Na hii ndugu zangu ni mshahara wangu mimi mwenyewe. Sio kwamba nimechukua huku, nimechukua, ni mshahara wangu mimi mwenyewe. Nikasema sehemu ya mshahara wangu niwasaidie ndugu zangu. Na kwa nini nimekwenda kwenye nyumba? Maana watu wanasema kwa nini usichague minazi waliopoteza minazi? Nimechagua kwenye nyumba kwa sababu kubwa mbili tu. Sababu ya kwanza, kwa nini nachagua kwenye nyumba? Tunasema basic need ya binadamu au yale mahitaji muhimu ya binadamu. Ya kwanza ni kula, au sivyo? Hilo ni hitaji muhimu la binadamu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi hapa duniani bila kula, haiwezekani. Wewe atakuwa malaika. Tumeelewana? La pili ni mavazi. Lazima binadamu afanye nini? Ajistiri. Na ndio kwa maana hata maiti hatuwezi kuzika bila kufanya nini? Bila kustiri. Na ipo kabisa katika zile nguzo za kufanyiwa maiti, kwamba katika mambo ambayo maiti anatakiwa kufanyiwa, mmoja wapo lazima afanye nini? Avishwe nguo, avishwe sanda. Tafsiri yake ni nini? Ni hitaji muhimu kwa binadamu yoyote, hata yule ambaye hana uhai. Tunaelewana? Sehemu ya tatu ya mahitaji muhimu ya binadamu ni sehemu ya kuishi. Haijazungumzwa minazi hapa kwamba usipokuwa na minazi huwezi kuishi. Ha? Haijazungumzwa migomba kwamba bana wewe migomba yako ikiporomoka leo na wewe maisha yatakuwa mahala pa kufanya nini? Pa kuishi, shelter wazungu wanasema. Kwa tukasema ili ni eneo muhimu ambalo angalau huyu mtu tufanye nini? Tupate kumsaidia. Sijengi, maana tukisema kwamba nyumba zote zilizoporomoka leo hii nikisema nizijenge mimi, inawezekana? Si utakuwa ni uongo wa mchana kweupe. Hata zile zilizozuliwa tu na mapaa, ukisema mapaa yote nitakwenda kureplace, inawezekana? Haiwezekani. Hata zile zilizoangukiwa na miti tu, kwa sababu bado sasa mimi sasa hivi nitajitia ubalamaki, nitakwenda kuondoa miti yote sio na nini, inawezekana? Haiwezekani. Ndugu zanguni, ni kitu kidogo sana, nikasema angalau niwashike. Tunaelewana? Kuna watu wengine wanasema wale wasiomuunga mkono yeye hawapi. Ndugu zanguni, mimi nimekwenda bweni juzi. Tunaelewana? Nimekwenda wapi? Nimekwenda bweni. Na hata ukichukua kitakwimu, umenielewa, ya idadi ya kura nilizopata mwaka 2020, umenielewa, eneo ambalo tulipata kura chache ni wapi? Ni bweni. Sasa kama kuna watu hawaniungi mkono ni wapi? Maana tuzungumze ukweli. Lakini ndugu zangu, nimekwenda kwa sababu ni nini? Ni swala la kibinadamu. Lakini unapochaguliwa kuwa kiongozi, ukishakuwa kiongozi, huwezi tena kufanya ubaguzi kwamba huyu wangu, huyu sio wangu, huyu sio alikaa wapi, huyu alikuwa wapi. Kwa hiyo ni maneno ambayo ni ya mitaani, sijui msingi wake ni nini, lakini ndugu zangu, mimi nimekuja kwa lengo hilo la kuwashika mkono. Siwezi kuwashika mkono wote, Kuna mzee mmoja tulikutana naye Baleni pale. Akaniambia, baba, mimi nimepata athari kubwa. Haya, umepata athari gani babangu? Akaniambia sina hata mgomba huu mmoja. Kapata athari kweli, migomba yake yote imefanya nini? Imelala chini. Mnaona? Nikamwambia tu baba, pole. Umenielewa? Lakini kwa migomba iliyolala chini baba, na mvua inaonyesha hii itanyanyuka. Hayo itakuwa na maoteo. Utapata mingine si basi. Umenielewa? Nikamwambia mimi hapa nashughulikia nini? Nyumba. Najua wewe umepoteza hiyo migomba yako, kuna watu wamepoteza minazi, kuna wengine wamepoteza mikorosho, kuna wengine wamepoteza miembe, kuna wengine wamepoteza mihogo, lakini mimi hapa niliposimamia ni kwenye nini? Kwenye nyumba, na kila mtu namwambia ni nini? Ni nyumba. Nyumba kama imeangukiwa na miti, unaona imesambaratika, nyumba imezuliwa na upepo, nyumba imebomoka kabisa. Kuna maeneo tumekwenda tumekuta matuta tuta kabisa kwamba nyumba haipo. Hapa hapa nini hapa Kilindoni hapa. Nyumba imekuwa tuta kwa sababu pale imeondoka. Umeelewa? Kuta zimebaki, kuta zile ni za udongo, mvua imekuja, umenielewa? Imesafisha zile kuta, limebaki tuta. Yule mtu hayupo. Tumeelewa? Sasa hivi mtu kama huyo ukimsaidia, na kuna mtu analaumu kwamba kwa nini umempa yule wakati kuna mtu yeye nguo zililoa maji au migomba imefanya nini? Jamani. Kwa wazee wangu mimi kipekee, yani eneo ambalo nitakaloliangalia ni hilo. Sawa? Na waga ninapita mimi mwenyewe huko. Napita kabisa. Yaani wala ilikuwa sio hili swala la kuwaita hapa. Kwa hiyo tuene radhi kwa kuwaita. Kwa sababu ilikuwa nipite mimi mwenyewe nyumba moja baada ya nyingine. Na nije kukupa pole hapo hapo ulipo bila kukusumbua. Kwa hiyo tutafanya hivyo ndugu zangu, mimi nitawashika mkono. Iko kidogo nilichokuwa nacho mkipokee, ni sehemu ya kamshahara kangu, nikasema nije kuwafariji ndugu zangu. Sio kama naelewana vizuri eh? Sehemu ya mwisho wazee wangu ni kwenye mipango ya serikali. Wale wote ambao wamepata madhara kwa namna moja au nyingine, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaliratibu jambo hili vizuri. Na mimi hata jana unaona nilikuwa kwenye kikao, tufanya kikao kidogo na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini baadaye kwenda kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye yuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na baadaye niliambiwa niende kwenye kikao kwa bwana mmoja anaitwa Jenerali, anaitwa Brigedia Jenerali, unaona, Ndagala. Huyu ndio mkurugenzi wa maafa au wa kamati ya maafa ile ya kitaifa. Nilikwenda kwake huyu bwana, tumekaa, tumeongea, unaona, tumejadiliana mambo mengi kwa kirefu, kwa vile yeye ndio msimamizi au ndio mkurugenzi wa ule mfuko. Akanambia basi kwa vile umekuja wewe mwenyewe kiongozi, na sisi lazima tutakushika mkono kama serikali. Kwa tuna mchango kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ngazi ya taifa milioni 70. Tunaelewana? Kwa hiyo hizi zitakuja, zimetolewa na serikali, zitaratibiwa vizuri kwenye kamati yetu ya maafa ya mkoa, kamati yetu ya maafa ya wilaya, itachanganywa na ile michango mingine ambayo imepatikana. Yule ambaye ameangukiwa na mihogo, basi huenda naye akapata, kwa sababu si umepoteza chakula, huenda tukakuletea bwana, mihogo yako ilikuwa kilo ngapi? Kilo 5. Tukakuletea kilo 5 ya unga kureplace mihogo yako, au sivyo? Yule ambaye alipoteza minazi yake mitano 10, tumeelewana, ambaye huenda ungeangua nazi ukapata 50,000 30,000, unaona, kumbe ungenunua unga kilo 10, sio utaletewa unga kilo 10. Tunaelewana kwa kadri watakavyo ratibu. Lakini serikali yenu, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tayari iliidhinisha hizo fedha toka jana tunavyozungumza. Kwa hiyo tunaamini kati ya jana leo mpaka kufika kesho, huenda hiyo fedha ikawa imefika kwenye akaunti zetu za halmashauri kwa ajili ya masuala ya ufuatiliaji na kitu gani kifanyike. Kwa hiyo wataratibu, na tunaamini kila yule aliyepata athari kwa namna moja au nyingine atafikiwa. Kwa hiyo serikali yenu inalifanyia kazi jambo hili kwa ukaribu zaidi, na tunaamini kila jambo litakaa sawa sawa. Lakini kile cha kwangu mimi kitakwenda kwa wale wachache. Kwa ndio kama tukasema tusiwaite watu wote.